Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bana Alikiba anaendelea kutambulisha kikosi kazi. Siku ya jana alimtambulisha mmoja wa watangazaji wazuri sana kutokea hapa nyumbani Tanzania ambaye alikuwa akifanya vipindi vya Planet Bongo pale East Africa Radio. Hapa namzungumzia Dula Planet. Naamini wengi mnafahamu uwezo wa huyu mwamba na amekuwa kwenye game kwa muda mrefu, kwa hiyo analifahamu vizuri soko la Bongo Flava, anaifahamu vizuri entertainment ya hapa Tanzania. Kwa hiyo kuwa pale Clown FM naamini ataenda kufanya mapinduzi makubwa. Sasa kabla sijaenda kukutajia hao wengine au ambao Alikiba ameshatangaza mpaka sasa hivi, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Unaambiwa kwa kila spin ya shilingi 500 ambayo utakuwa ukispin kwenye website ya PMBet, utajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuondoka na magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kama umeshajisajili umetisha sana, lakini pia kama bado haujajisajili wakati ni huu hapa. Nenda kwenye tovuti yao ukiandika www.pmbet.co.tz. Ukishafika pale jisajili, alafu anza kucheza mchezo wote wa kasino. Ni rahisi sana, utakuwa kujishindia mapesa, lakini pia utakuwa unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuondoka na haya magari. Sasa nikirudi kwa King Kiba, Ali Kiba na media yake Clown, alimtambulisha kama ambavyo nimesema hapo awali Dula Plan, lakini pia akamtambulisha na moja wa watangazaji wazuri sana wa michezo ambao wanachipukia hapa. Namzungumzia Pablo ambaye alikuwa akikimbiza kwenye media ya Manara, na of course ni moja ya watangazaji wazuri kama ambavyo nimesema. Ni mtangazaji ambaye pia anajua lugha, anajua Kifaransa, lakini pia ana lugha nyingine nyingine. Yes, Alikiba ameshamvuta pale sasa, huyo yeye atakuwa anasimama kwenye masuala ya michezo, you understand. Lakini pia siku ya leo King Kiba hajapoa, Alikiba hapoi wala haboi, ametambulisha tena watangazaji wawili. Hawa nao walikuwa East Africa Radio. Hapa namzungumzia Lesa Saidi pamoja na Tony 16. Hawa alikuwa anakimbiza kwenye kipindi cha mchana Bongo Flava, kipindi ambacho kilikuwa nacho kinafanya vizuri, na of course ukimzungumzia huyu mrembo Alexa ni mmoja ya watangazaji ambao wamekuwa wakipewa maua yao kwenye mitandao ya kijamii kuwa she's the best presenter, anafanya vizuri sana, lakini pia anajua kucheza na zile engo za wasikilizaji, kile kitu ambacho wasikilizaji wanakitaka, yeye ndio kitu ambacho anakideliver. Na as you know, pia anaamini Dula Planet ndiye ambaye atakuwa amemuona akasema, e bana, kwa kuwa mimi nimetoka East Africa na East Africa pale kuna vichwa, kwa nini tusimvute Lexa? Lakini pia kwa nini tusimchukue na Tony 16 tukaweka kipindi chetu cha mchana? Okay, mimi naamini hivi itakuwa ni mawazo ya Dula kuwachukua hawa watangazaji wawili, lakini pia Alikiba naamini ana jicho la tatu naye pia kuona ni kitu gani ambacho kinahitajika, na of course amekuwa nje kwa muda mrefu, nikimaanisha kuwa amekuwa nje akiona wenzake jinsi ambavyo wanaendesha media, lakini pia akiona vipindi ambavyo vinaendeshwa na hizo media nyingine, naamini atakuwa ameona ni sehemu gani ina miss, ni vitu gani ambavyo vinakosekana, na kwa kuwa amekuja na media yake basi atakuja kukava zile sehemu ambazo zimekosekana, vimekosa nafasi, vimekosa ubunifu, you understand. Naamini utakuwa unanielewa. Naambiwa kuna mbea mmoja ananiambia Alikiba anapiga pale pale kwenye mshono. Wewe unaonaje upinzani wa kwenye media? Unadhani unaenda kuwa mkubwa zaidi? Unaweza ukapikwa hata ushindani wa muziki na nini kibongo bongo, lakini hebu tuambie kwenye comment hapo chini, dondosha comment yako na tuambie. Mimi naitwa Nick Tozi, lakini pia nikipenda nisikie kitu chochote kuhusiana na huu ushindano ambao unawekwa sasa hivi kati ya Diamond na Alikiba. Hapa nazungumzia Clown FM pamoja na Wasafi TV. Alikiba anaweza kucompete na Diamond Platnumz? Dondosha comment yako hapo na tuambie. Hii ni PMTV, mimi naitwa Nick Tozi. Until next time, bye bye.